Karibu kwenye Sports Update ya Ink Media popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Kazi yetu ni moja tu, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Michuano ya Kombe la Dunia inaendelea hii leo tena Disemba 2 mwaka 2022 kwa mechi 4 za kuhitimisha hatua ya makundi. Kundi H, Ghana pamoja na Uruguay, Korea Kusini pamoja na Ureno. Kundi G, Cameroon pamoja na Brazil, Serbia pamoja na Uswizi. Tujikite kidogo kwenye mechi ya Ghana pamoja na Uruguay. Miaka 12 iliyopita ndoto za timu ya taifa Ghana kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali ya kombe zilizimwa baada ya mshambuliaji wa Uruguay Luis Suarez kujigeuza golikipa na kuzuia mpira wa kichwa wa Dominic Adiyiah wa Ghana dakika mwisho katika mchezo wa robo fainali ya kombe la dunia mwaka 2010 huko Johannesburg, Afrika Kusini. Wakati ubao ukisoma 1-1 baada ya Suarez Muntari kulitanguliza goli la kwanza kwa upande wa Ghana, mtaalam wa Jabulani Diego Forlan kuisawazishia timu ya Uruguay. Suarez alitolewa kwa kadi nyekundu, lakini kwa bahati mbaya Asamoah Gyan ikosa mkwaju wa penalti ambao ungeipeleka Ghana nusu fainali dakika moja kabla ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi kuelekea matuta, ambapo Uruguay ilishinda na kwenda hatua ya nusu fainali. Mikono ya Luis Suarez ambayo hiki wanataja kama marudiano ya mkono wa Mungu, sehemu ya pili ilizama matumaini ya Afrika na Ghana, ukizingatia michuano hiyo ilifanyika kwenye ardhi ya Afrika na Ghana ndiyo ilikuwa mwakilishi pekee wa Afrika aliyesalia mashindanoni katika michuano hiyo ya kombe la dunia mwaka 2010. Timu hizo mbili zinamenyana leo katika mchezo wa mwisho wa kundi H, na matokeo yanaweza kuamua nani atafuzu kwenda hatua ya mtoano na nani atapanda ndege na kurudi katika taifa husika ama kurudi nyumbani. Akizungumzia tukio lake la mwisho 2010, Luis Suarez amesema, sihitaji kuomba msamaha, ningeomba msamaha kama ningemjeruhi mchezaji ama kumchezea vibaya, lakini siwezi kuomba msamaha kwa sababu hata wao waliweza kupewa penati, lakini bahati haikuwa kwao, ndipo mwisho wa siku wakakosa penati hiyo. Siwezi kuomba msamaha kwa sababu hata mimi pia niliweza kupewa adhabu ya kupewa kadi nyekundu na kutoka nje na kuuacha mchezo ukiendelea. Siwezi kuomba msamaha kwa sababu hata mimi pia nilipewa adhabu ya kupewa kadi nyekundu, ndipo nikatoka nje na kuacha mchezo ukiendelea. Hayo ni maneno ya Luis Suarez alipohojiwa jana na waandishi wa habari huko nchini Qatar baada ya kuulizwa swali na mwandishi Luis Elisi ambaye anaandika gazeti la Lis Ayen kutoka huko nchini Qatar. Ameulizwa kusema kwamba unaonaje kuelekea katika mchezo wenu Ghana pamoja na Uruguay, kumbukumbu yako inakukumbusha nini mwaka 2010 katika michuano ya kombe la dunia? Uliweza kupewa kadi nyekundu ndipo ukatoka nje na kuacha timu ya Ghana ikiweza kukosa penati baada ya kuweza kudaka mpira ukiwa unaelekea katika goli la kwako. Majibu ya Luis Suarez akieleza kusema kwamba mimi siwezi kuomba msamaha kwa sababu hata wao pia walipewa adhabu ya kuweza kupiga mkwaju wa penalti, lakini Asamoah Gyan ndiye wa kuweza kulaumiwa wa kuweza kuisababishia timu yake ya taifa kukosa nafasi ya kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Haya ni maneno ya mshambuliaji wa taifa la Uruguay Luis Suarez alipohojiwa jana, na leo majira ya machache hapo jioni wataingia dimbani kucheza Ghana pamoja na Uruguay. Kisasi kitaendelea pale pale ama Uruguay ndiye atakuwa mbabe kama alivyokuwa mbabe katika michuano ya kombe la dunia mwaka 2010. Je, Ghana italipa kisasi na kuitupa Uruguay nje ya kombe la dunia mwaka huu 2022? Macho na masikio yote tuyangaze pale majira ya hapo jioni, Uruguay pamoja na Ghana kuelekea katika mchezo wa kufuzu Katika hatua ya 16 bora. Miongoni mwa mataifa ambayo yaliyoweza kufuzu katika mpaka hivi sasa katika hatua ya 16 bora pamoja na timu ya taifa ya Senegal pamoja na Morocco. Ghana anaweza kufuzu katika hatua ya 16 bora kwenda kuungana na timu ya taifa ya Senegal pamoja na Morocco. Hayo maswali na majibu tuyangoje hapo jioni itakapotimia kwamba wataingia dimbani kucheza katika hatua hii ya makundi kuelekea katika hatua ya 16 bora. Hii ni Inki Media Sports Update, nilikuwa na kujuza kwa taarifa za kimichezo asubuhi ya leo. Mimi ni mpekuzi.com, kazi yetu ni moja tu, kusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tutembelee kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Vile vile tembelea kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Huko tunapatikana kupitia Ink Media TZ kwa upande wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunapatikana huko, tufollow ili uweze kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu Ink Media TZ kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi naitwa mpekuzi.com, kazi yangu ni moja tu, kusogezea habari hapo hapo ulipo.